Naam, karibu sana tufahamu habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya leo. Hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Brown Jonas ndiye ambaye nitakusomea vichwa vya habari kwa siku ya leo kwenye gazeti la Dailynews pamoja na gazeti la Habarileo, gwiji la habari Tanzania. Karibu sana, lakini nikukumbushe tu kwamba haya magazeti huwa yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni huwa zinatangazwa humu. Ukipata nakala yako basi waweza kusoma hayo yote ambayo yanakuwepo humu. Lakini kila siku pia tunakuwa na neno la Kiswahili na msamiati wa leo ni neno nandu. Nandu maana yake ni nyota ambayo huonekana angani ikiwa inang'aa sana majira ya alfajiri. Karibu sana, nianze na ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Habarileo. Imeandikwa kubwa yajayo ATCL yanafurahisha, na hayo yapo kwenye ukurasa wa pili. Lakini Lukuvi asema serikali haitabomoa tena makazi holela. Haya, lakini pia mwanafunzi Mtanzania aibuka kinara elimu ya juu ya sekondari huko Namibia. Kwenye ukurasa wa mbele kuna kichwa hicho, na Lugola atumbua vigogo 6 idara ya wakimbizi. Haya, kisa chake basi kimesheheni humu leo kwenye gazeti hili la Habarileo. Emia kwenye ukurasa wa michezo, habari kubwa ni Simba vinara kundi D, lakini pia Azam mabingwa Mapinduzi Cup, kombe la Mapinduzi hilo la baraza la wawakilishi washiriki michezo. Kwenye ukurasa wa michezo leo kuna habari hizo, ukipata nakala yako basi waweza kusoma kwa kina kabisa. Hivyo ni vichwa tu vya habari kwenye gazeti hili la Habarileo. Na kwenye upande wa gazeti la Dailynews, habari kubwa leo ni ya ofisi ya mkemia mkuu yaimarisha ukaguzi wa kemikali zisizothibitishwa kutoka kuingia nchini. Kwenye imeandikwa hivi kwenye ukurasa wa mbele. Lakini Kilimanjaro waanza kunufaika na uwekezaji kwa namna gani? Basi amesheheni humu. Lakini Lukuvi hakuna tena ubomoaji wa nyumba zilizojengwa holela kiholela. Lakini pia wafanyabiashara wawili wapandishwa kizimbani wakikabiliwa na mashtaka 601. Haya, hiyo pia habari hiyo inapatikana leo kwenye gazeti hili la Dailynews. Upande wa michezo, Azam yaipiga Simba na kutoa kombe la Mapinduzi. Lakini pia Simba yajipanga kuipiga AS Vita, na Tanzania yaifunga Burundi mashindano ya tennis ya kanda ya Afrika ya Mashariki. Hivyo ni vichwa vya habari kwenye upande wa gazeti la Dailynews, na ni kwenye upande wa michezo pia nimefahamisha na kwenye upande wa kurasa wa mbele. Lakini pia kunakuwa na makala mbalimbali ambazo zinaandikwa kwenye magazeti haya na zikisindikizwa na picha safi kabisa ambazo zinapigwa na wapiga picha makini na mahiri. Mimi ni Brown Jonas, nimekusomea tu vichwa vya habari kwa siku hii ya leo. Sina la ziada zaidi ya kukutakia siku njema.